Jumatano wiki hii ili kujadili hatma ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko baada yake kubanduliwa. Spika wa bunge hilo Ken Lusaka ameitisha kikao hicho huku baadhi ya maseneta wakikosoa hatua ya kumwondoa Sonko. Musa Sala na taarifa hiyo.
Masaibu ya gavana wa Nairobi Mike Mbuvi Sonko inaonekana kuzua tumbo joto jijini Nairobi. Spika wa bunge la seneti Ken Lusaka akiitisha kikao maalum cha bunge hilo kitakachofanyika Jumatano ijayo ili kujadili hatma ya gavana huyo.
Jumatano tuko na special sitting kama bunge la Senate tulikuwa tumeenda recess, but we have a special sitting kwa sababu MCAs wa Nairobi wameimpeach gavana wao. Sasa anakuja kwangu Jumatano tuone vile tutafanya. Hawa ndio wataamua, mimi ni referee.
Bunge la kaunti ya Nairobi lilimbandua gavana Sonko Alhamisi iliyopita baada ya mswada wa kumbandua gavana huyo kuwasilishwa mbele ya bunge hilo na mwakilishi wadi wa Embakasi na kiongozi wa wachache Mike Oganda.
We have to correct the mess and ensure that our people, the electorates, the people who serve this county are receiving the services that they deserve.
Sonko akikabiliwa na tuhuma za ukosefu wa nidhamu, matumizi mabaya ya ofisi yake na ukosefu wa uwezo wa kuongoza kaunti ya Nairobi. Pia inadaiwa kuwa Sonko amekuwa akichelewesha miradi ya huduma za jiji la Nairobi NMS kwa kukataa kutia saini bajeti ya kaunti ya mwaka 2020 na mwaka 2021. Katika kura hiyo, wawakilishi wadi 88 waliunga mkono mswada huo huku wawili tu wakipinga kubanduliwa kwa Sonko.
Effect of these results is that the motion has been carried and therefore the Assembly has resolved to remove His Excellency the Governor Mike Mbuvi Sonko from office by two-thirds of the members.
Solidarity forever.
Hata hivyo, viongozi kutoka mashirika mbalimbali ya vijana hapa jijini Nairobi wamelishutumu bunge la kaunti ya Nairobi kwa kukiuka sheria katika kumbandua gavana Sonko.
They said that they are determined to sacrifice at all cost and to disregard an active court order which barred the assembly from prosecuting the notice of motion to impeach the governor.
Vilevile, seneta wa Narok Ledama Olekina amekosoa kubanduliwa kwa gavana Sonko akisema mahakama tayari ilikuwa imesimamisha mjadala huo bungeni. Vijana hao wametishia kuzua vurugu jijini iwapo Sonko hatarejeshwa ofisini, huku wakisema kuwa wananuia kukusanya saini za wenyeji wa Nairobi na kisha kuzipeleka kwenye bunge la seneti hapo kesho.
Ile mambo mnafanya, sisi kama vijana wa Nairobi tuko na masahihi zetu na tumehakikisha vijana wote na wamama na wazee Nairobi County wameweka sahihi zao wakicondemn hiyo mambo ambayo kwamba inaendelea ya impeachment ya Mbuvi Gideon Kioko.
Hii form ni sisi wananchi ndio tutarudisha siku ya kesho, tupeleke kule Senate, wakuwe na habari ya kwamba wananchi wa Nairobi hawajatoa gavana kazi.
Ndiye asikie maneno, ni lazima kukue na furuga hii town. Juu tuliona wakati Raila Amolo Odinga alisimamisha hii town siku mbili, alimuita handshake. Na sisi tunasema kuanzia Tuesday hii town itakalika hadi Rais Muigai Kenyatta aite governor chini wapige handshake, si ndio Wakenya? Sisi tunataka handshake ya tatu. Sasa tuelewe, Governor Mike Mbuvi Sonko akae chini na president waelewane na hii mambo ishe.
Katika kikao chake, bunge la seneti litasikiza mashtaka dhidi ya Sonko na kuamua hatma yake. Musa Salah, TV47.
Daima.